Leo tena ni siku nzuri, bado tupo na utaratibu wetu wa kukupatia makala mbalimbali kutoka katika kurasa za gazeti Mwananchi. Makala hii imeandaliwa na Dr. Levi na inasomwa kwako nami Innocent Mashauri. Karibu. Sinza jioni, niko kwenye baa moja maarufu. Wahudumu na wateja sura zao hazina ushirikiano wala mwingiliano na weekend. Ni kama vile wametekwa na kuhifadhiwa pale. Wanahudumia ili muda uende wakadange kwingine. Macho yao yanaonyesha kuwa pale ni kama anwani yao tu, lakini kipato wanapata nje ya hapo. Kitu pekee kilichonipa mzuka ni mademu wanaingia na kutoka kwa wingi. Wamepigilia nguo rafiki na nafsi za wanaume kwenye kipindi hiki cha mvua za upepo wa kisulisuli. Hizi mvua sijui zimetumwa na milima ya moto. Pepo la kisulisuli badala ya kuwapa dada zetu waume linaleta mvua ambazo ni faida kwa wamiliki wa nyumba za wageni na hoteli. Mfukoni nilikuwa na kiasi fulani cha kunywa chupa moja na kusepa. Pale baa nilikaa kupoteza muda ili mvua ikikatika niendelee na mishe zangu. Lakini kuna viumbe wa kike waliingia ghafla, mpaka maini yalinicheza. Nikajipiga kifua changu na kujisemesha kuwa mimi ni nani hata nisiendelee kuwepo pale. Nikamwita mhudumu na kumuuliza kama kuna huduma ya pesa pale. Akajibu kuwa kaunta ipo, huduma ya kutoa na kuweka mitandao yote. Kwa jibu hili bila hiana, nikawashukuru mabeberu kwa teknolojia hii. Nikainuka na kutoa kiasi ambacho kwa mkazi wa Ilula angenunua shamba kubwa lenye nyanya, vitunguu na mbaazi ndani yake. Mimi nilitoa ili lolote litakalotokea pesa yote iteketee. Nikionaga mademu wazuri mimi hata sijui najikutaga nani. Natamanigi hata kupaa hivi, kila mtu anione. Sasa baada ya uhakika wa pesa za kiwanja kuwekwa mfukoni, nikawa Samatta na Diamond ghafla ndani ya mwili mmoja. Kujiamini kama kote, kutoka neno dada naomba kinywaji mpaka wewe lete kinywaji hapa. Kama pombe ndo husababisha kujiamini hivi, basi Wakenya wanakuwa wamelewa muda wote. Wale jamaa hawana neno naomba. Wanaponunua kitu, hii lugha ipo huku kwetu tu, Vingunguti na Kimara, wao wana neno lete tu. Bongo pesa yako, mhudumu anataka umuombe kinywaji. Hiki ni kipindi cha kujenga uhusiano mwema na baa. Hata wahenga walifanya kusudi kutunga majina ya miezi hii: Oktoba, Novemba, Disemba. Hawakutaka kukufafanulia ili ujiongeze neno baa mwishoni kule ni la nini. Toka Januari we unahangaika nini kama huna uwezo wa kujenga urafiki na maeneo tengefu miezi hii? Wakati kinywaji kikipita kooni, narudisha kumbukumbu enzi za Mkapa, dansa wa kike alipokuwa akisukuma ndinga la milioni 18, Aisha Madinda. Mungu ampumzishe pema. Daa ipo chini ya mzee Makamba na Kamanda Tibaigana. Kipindi burudani ikiitwa burudani, sigara shilingi 50, nauli 150, popote unakwenda. Wacha leo nikakumbushie Twanga. Tatizo sijui wanapiga wapi. Kuna vitu haviwezi kujirudia kwenye maisha, hata kama waliofanya bado wapo. Twanga Pepeta inaweza kufanya kile ilichofanya mwanzoni mwa miaka ya 2000, lakini wala hatuwezi kukutana tena pale Mango Garden kwenye wigo na michongoma. Itabaki kuwa historia tu, kama za kina Mkwawa na wenzake kina Kinjekitile. Hata hulka na tabia za watu zimebadilika. Wakati ule ilikuwa lazima tukutane pale na maeneo mengine ya burudani kama Ngwasuma na klabu. Leo hii tunaishia kwenye vibaa vya mitaa na kuchekeshana kwenye vigrupu vya WhatsApp, na huko ndiko unaweza kuopoa totos kwa mwonekano wake wa picha au video. Hata adabu na maisha ni kama imezaliwa upya. Yale majina ya PDG, honga honga yaligeuka kama mashairi kwenye vinywa vya wanamuziki wa dansi. Yametoweka kama uso wa Konde Boy kwenye varanda za WCB. Wengi wao hata kuishi Sinza au Kinondoni kwao ni anasa.
Wengi wao waliowahi kukimbia wapo hapo Afrika Kusini na nchi jirani. Waliotia pamba masikioni wako katika kuta chakavu za Segerea pale. Ni nyakati tu, na kila nyakati zina zama zake. Hata huku mtaani, kama huna mizizi mirefu, huna tofauti na waliopo jela. Maisha yamekaza kuliko nati za reli ya SGR. Ndio maana tunaruka sarakasi kama bisi kwenye kikaango. Hivi sasa ukimtokea demu akikataa unashukuru. Unaona kabisa umeepushwa na pepo la kisulisuli, kwa sababu akikubali ni majanga. Enzi za mkwere walikuwa wasumbufu kwenye appointment kwa sababu walikuwa na madanga mengi. Leo hii sisi ndo tatizo, hatuna kitu na zile pesa za kuchezea ndo ziko Segerea na Afrika Kusini. Kila mtu anataka kuwa mswati. Sihamasishi ngono, bali pesa bila totos ni kama kinywa bila meno. Kama kijana, cha msingi tengeneza pesa nyingi uzeke kama mzee Mengi. Mungu ampumzishe pema. Kwani maisha ni nini? Ni furaha na kupata unachokitaka. Gonga cheers, kisha muite waiter ili alete kama tulivyo, apeleke kwa meza ya tatu yenye totos tupu. Kama huna kitu, maisha haya utakoma. Dawa ya mademu ni kuwapiga sana fiksi, kujituma faraga, na zaidi ni kuwa na cash. Acha kupoteza muda gym kusaka six pack. Wazee wanapeleka pesa zao Uswizi. Sisi kama sisi, pesa zinaishia kwenye mitungi na mikasi. Mpe maskini kilevi ili asahau shida zake. Hili andiko kila mnywaji analijua na hulitumia vyema. Hakuna asiyejua kuhonga, tunazidiana tumipunga. Pale mkwanja unapoongezeka na matumizi hupanda. Honga mpaka mama mkwe akuote kwa niaba ya mwanae. Acha kupoteza muda kwa mashairi mengi kama andanenga. Wewe mpe pesa, kisha mpe pesa, muongezee pesa na usiulize matumizi yake. Ni jukumu lake achague kukuita bebi au switi. Pesa ndo kila kitu. Wapo wanaoishi kwa pesa za unga bila kuuza wala kusafirisha. Askari, mahakimu, wanasiasa, madaktari, wanamichezo na viongozi wa dini ambao si waadilifu hata kwa nafsi zao, wanaishi na kutajirika kwa pesa za unga kwa sababu biashara ya unga ina mtandao mpana kuliko CIA wala Al-Qaeda ya Osama. Ni zaidi ya mtandao wa kanisa Katoliki. Kuna sehemu unga unauzwa hata Biblia hawaijui. Wauza unga si watu wa mchezo. Pesa ya biashara hiyo inatembea kwenye mikono mingi kuliko pesa ya sadaka, na ni ngumu sana kuidhibiti. Ngumu sana kuvunja mtandao wa wauza unga. Pamoja na awamu hii kutolea macho swala hili, lakini vita haijaisha. Ila biashara ya dawa za kulevya ife, serikali za dunia nzima zikubaliane kwa pamoja kutotumia pesa kwa msingi wa uchumi kwa mataifa ya watu binafsi. Pesa isipokuwepo na biashara ya unga itakufa. Tukiendelea kuiabudu mpaka kwenye vibaraza vya nyumba zetu za ibada, biashara ya unga itaendelea kutawala dunia. Wengi huponzwa na tamaa na vitu vikubwa zaidi ya uwezo wao. Waathirika ni vijana. Kwa tamaa zao hupelekea kuwa wahanga wa unga, kwa kubwia, jela au kwa kuuawa. Cha msingi, kijana usithubutu kujilinganisha na wengine. Hili jambo huwatesa wengi sana. Maisha ya wengi sivyo kama uyaonavyo. Huenda ukawa na uafadhali mkubwa sana kuliko unaowatamani. Sasa hata tukija kwenye swala la uhusiano, hali ni ile ile tu. Labda watu wanatofautiana uafadhali, lakini mauzauza yapo kila sehemu. My friend, jifunze kujikubali na kuikubali hali yako. Jiulize kama wewe dada unatamani kuwa Vanessa Mdee au kaka unatamani kuwa Juma Jux. Sasa nani anatamani kuwa wewe? Tulia dogo na ujikubali. Ikiwa wewe mwenyewe unajisaliti na kujikana, nani atakayeiona thamani yako? Mtu anapata mfadhaiko kila anapomwona jirani yake amepiga hatua fulani kiasi kwamba anashindwa kushughulika na maisha yake. Hakuna ujanja wa kijanja kama kujikubali kama mjanja. Muda ulivyozidi kwenda, toto zilizidi kuongezeka baa. Sina kumbukumbu nzuri, nikashangaa ghafla meza imepambwa na nyuso za kike tamu kuliko yale mafilta ya Insta. Hawa walikuwa mbele yangu, sio wa mitandaoni. Mimi nani hata nishindwe kutumia nao pesa niliyohangaikia kwa jasho langu? Nikaanza kuzungusha pombe kama kawaida.
Watoto wakaendelea kulewa huku wakipiga stori za mjini. Mara Zari kahama kwenda nyumba ya Dai South, Hamisa kamnunulia mama yake gari, Wema baada ya kuzawadiwa gari na anti naye kampa duka la urembo. Mara Wasafi FM wamesajili watangazaji kama Manchester City. Ukitaka kujua habari za mjini, wakusanye warembo kisha wape pombe. Utaingia mwaka ukiwa unajua kila kitu na kila mtu kupitia mtungi. Anayekueleza naye kaelezwa kwenye maeneo ya pombe. Twendeni kulewa na upepo wa kisulisuli. Unacheka mimi kutumia pesa na warembo? Sisi tutakucheka wakati ukijutia kwa kusomesha mchumba. Hii ni MCL Digital na kurasa za makala.
Subscribe MCL Digital.